الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzungumza kuwa yeye ndiye aliyemtumiliza mtume ambaye amemtuma kwa watu ambao ni ummiyin, aliyetokamana na wao akiwa mfano wao, akiwafundisha wao kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuwatakasa wao na kuwafundisha hikma, japokuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotevu ulio wazi. Hapa ndipo tulipofikia jana na tukaeleza kwamba walikuwa katika upotevu wa aina gani, pamoja na kwamba walikuwa katika upotevu, sio kwamba walikuwa 100% wako katika upotevu. Walikuweko katika mambo mengine ambayo ni mazuri, na walikuweko wengine ambao walikuwa wako katika ufuasi wa millati Ibrahim alayhi salam, kama tulivyomtaja Waraka na tukamtaja Zaid bin Nufail na tukamtaja Asad. Hawa walikuwa katika zama za jahilia, pamoja na hivyo hawakuwa ni wenye kufuata upotevu, mpaka tukataja matokeo ya Waraka pamoja na safari yake kwenda kuitafuta hidaya na uongofu. Lakini alipokwenda upande wa Sham na akakutana na makasisi, wakamweleza hayo unayoyataka kwetu hutoyapata, rudi kule kule utokako utapata. Kwa maana kulikuwa kuna mtume atatumwa upande wa kule. Sasa leo tunaangalia aya inayofuata baada ya Mwenyezi Mungu kusema wayuallimuhumul kitaba wal hikma wayuzakkihim. Ukiangalia utakuta mnasaba wa aya iliyotangulia na aya inayofuata. Mwenyezi Mungu kusema wa akharina minhum, na wengine miongoni mwao.
Bimaana ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam kana yuallimuhumul kitaba wal hikma haula al-arab alladhina kana yaishu minhum thumma wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na wengine ambao hawakuwa ni wenye kukutana nao. Hii ni tafsiri ya kwanza, kusema kwamba wale ambao hawakuwa ni Waarabu, tafsiri moja. Tafsiri nyingine, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, yani min al-arabi wal-ajam alladhina ja'u min ba'dihim, kutokana na Waarabu na Waajemi ambao walikuja baada yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo aliyoyaacha pia na wao walikuwa ni wenye kufunzika kutokana na mafunzo hayo. Wacha tuangalie wanavyoni walivyosema, kama ilivyokuja katika Tanwir al-Adhan juzuu ya 4, asema katika neno wa akharina, neno akharina jamu akhar ni wingi wa neno la akhar, bimaana ghair, kwa kusudio kwamba sio hawa ambao alikuwa nao. Wa huwa atfun, na neno hili au aya hii hivi ilivyoanza kutaja wa akharina, kuna wau hapo inaonyesha ni atfun, inaatifia maneno yalotangulia wale walofunzwa kitabu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akharina minhum watfun ala al-ummiyina, ni atfu kwa ummiyina, imeegemezwa kwa ummiyina. Yuallimuhumul kitaba, anawafunza kitabu hao wasojua kusoma na kuandika, yani wa akharina, na wengine baada ya ummiyina, na wengine baada ya ummiyina. Wa huwa atfun ala al-ummiyina, ay ba'athahu Allahu fil ummiyina alladhina ala ahdihim fil akharina al-ummiyina, vile vile wa fil akharina al-ummiyina, na kwa wengine ambao walikuja pia wakiwa ni ummiyina. Au Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumwa kwa watu ambao hawajui kusoma min al-arab fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam, wa kadhalika huwa mab'uthun li akharina al-ummiyina min ghairi haula, kwa wengine pia ambao si ni ummiyina, si katika hawa. Na hii ni dalili ya kuonyesha ya kuwa Mtume Muhammad lam yub'ath lil'arab fahasb, kwamba hakutumwa kwa Waarabu basi, bu'itha lilalamin wama arsalnaka illa kafatan linnas, ametumwa kwa viumbe wote. Ndipo hapa Mwenyezi Mungu asema wala hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa kwa watu wote. Na hili tulilieleza juzi wakati Wayahudi waliposema kuwa Muhammad ni mtume wa Waarabu peke yake. Kwa hivyo buitha fil ummiyina alladhina ala ahdihim, ametumwa kwa ummiyina waliokuwa katika zama zake, wa fil akharina al ummiyina, na kwa wengineo ambao hawajui kusoma katika waja wa Mwenyezi Mungu, au ala almansubi fi yuallimuhumul kitab, au hii wa akharina tukiiondoa kwa upande wa atfi tuipeleke kwa upande wa nasbi kuwa ni mansubu iliyotendewa jambo. Jambo gani? Kwamba Rasulullah sallallahu Alayhi wasallam, yuallimuhumul kitaba ay wa yuallimul akharina, anawafunza hawa kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuwafunza wale wengine. Wa yuallimul akharina, na anawafunza wengine, minhum, miongoni mwao. Wa hum alladhina jau min al-arab, na wao ni wale ambao wamekuja kutokana na Waarabu. Faminhum mutaalliqun bisifa, neno la Mwenyezi Mungu kusema minhum wa akharina lamma yalhaqu bihim, hapa asema minhum, faminhum, miongoni mwao, mutaalliqun bisifati al-akharin, kuna ambao wameambatana na sifa ya hawa wengine waliotajwa, ay wa akharina minhum mithluhum min al-arabiyya, na wengine mfano wao vile walivyo hawa Waarabu aliyotumwa kwao Mtume, na wengine walokuja mfano wao vile walivyo hawa ummiyin, yani hum kadhalika kanu ummiyin au kanu fil ummiyati, walikuwa katika hii hali ya kutojua kusoma. In kana almurad alajam, ikiwa kusudio la akharin wamekusudiwa wasokuwa Waarabu. Lam yalhaqu bihim, ambao hawakukutana nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa na masahaba wake kuhusu aya hii inayosema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na wale ambao wamekuja miongoni mwao ambao hawakukutana nao. Imepokewa katika Bukhari rahimahullahu ta'ala akisema hadathana Abdul Aziz, ametuzungumzia sisi Abdul Aziz bin Abdillah mwana wa Abdillah. Hadathana Suleiman, ametuzungumzia sisi Suleiman bin Bilal mwana wa Bilal, an Thawr, ikitokana na Thawr, an Abil Ghaith, ikitokana na Abil Ghaith, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ikitokana na Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qala, asema Abu Hurairah, kunna julusan, hakika sisi tulikuwa tumekaa, inda nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, au tulikuwa tumekaa na mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Fa unzilat alayhi suratul Jumua, akateremshiwa mtume sallallahu alayhi wasallam suratul Jumua. Na katika kuteremshiwa aya hii ikawemo ndani katika msururu wa kuteremshwa hii sura, wa akharina minhum, na wengine miongoni mwao, lamma yalhaqu bihim, hawajakutana na wao. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, falima yuraji'uhum, kwa nini anawarejelea wao? Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, famal akharun au mal muradu bil akharin, ni nini kusudio la akharin? Falam yarji' lahum bi shay, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwajibu chochote walipomuuliza ni nini makusudio wa akharin, Mtume akanyamaza. Wakarudia mara ya pili, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mal Bihim bishay, hakuwaregeshea jawabu lolote. Mtume akawa amenyamaza. Wakarudi tena mara ya tatu, wamuuliza ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni lipi kusudio ya neno wa akharina minhum? Walipofikia mara ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema hawa wakati wamemuuliza mara ya tatu, wasimulizi wasema wafina Salmanu al-Farisi, katika wale tuliokuwa tumekaa pale Salmanu al-Farisi naye alikuwa na sisi. Fawadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadahu ala Salman al-Farisi, Mtume akaweka mkono wake juu ya Salman al-Farisi, kamwekelea mkono. Thumma qala, kisha akasema, lau kana al-iman, lau ingekuwa iman, inda Thuriya, iko katika nyota ya Thuriya. Lau kana al-iman inda Thuriya, lau iman ingekuwa yapatikana katika Thuriya, lanalahu rijalun, wangeliipata hiyo imani viumbe watu, au rajulun, au mtu, min haulai, kutokana na hawa kina Salman al-Farisi. Leo imani ingelikuwa mbali sana, iko katika nyota ya Thuriya, basi ingelipatikana na watu, yani wangalikwenda kuitafuta watu kutokana na hawa kina Salman al-Farisi. Na ni kweli kina Salman al-Farisi ni watu wa kisawasawa, ni watu waliotafuta imani, wakasafiri safari za mbali kwa kusikia mtume wa mwisho ametokea na wameelezwa alama zake. Akatoka kwao Salman al-Farisi akaja mpaka area ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu kama huyo mpaka akaja akaingia katika utumwa, lengo na shabaha ni aipate hii hidayah. Sasa Mtume ndiyo akasema maneno haya, na ndipo pale alipokuja kuja kuchunguza, je, haya yaliyotajwa ya kuwa Muhammad ana khatam, ana ile pete ya utume. Salman al-Farisi alikuja mara ya kwanza akaja na sadaka kumpa Mtume, Mtume akaikataa. Mara ya pili akatukua hidaya akampa, akamwambia hii zawadi, Mtume akaipokea, akasema katika alama nilizopewa za utume ni kwamba hali sadaka nishaiona, mmempa, ameikataa. Nilielezwa au katika kutafiti na mambo na habari nilizozisikia kwamba apokea zawadi, apokea tunu, akampa zawadi, Mtume akawa ni mwenye kupokea. Kisha akasema nimebakisha moja, ana pete, ana pete hii. Akawa amesimama na Mtume amekaa, wanatarikhi wanaeleza, na Mtume amekaa, na huku Salman anatungilia kuona kwamba ni kweli ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatungulia ili aione athari kama hii. Salman Farisi akawa anatungulia. Ote haya watambali, undhur kaifa kana yabathu alhidayata, Namna alivyofuatilia mpaka kuja neno hili, leo ingekuwa imani yapatikana juu kabisa iko katika Thureya, angepata mtu kutokana na hawa. Na ukimwangalia yeye ni Mfurs, si katika Waarabu. Ndiyo haya maneno yaliyotangulia ya mufassirina ya kwamba walokuja ambao si katika Waarabu, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Haya ni maneno ambayo yamekuja kama alivyonakili Ibn Kathir akitegemeza ya kuwa ni riwaya iliyotoka kwa Bukhari rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema maneno haya na kuona kama ilivyokuja kwa Tirmidhi pamoja na Muslim na Nasai na Ibn Abi Hatim wa Ibn Jarir min tariqi Thawr bin Yazid, anasema an Salim bin Abi al-Ghayth an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, fa fi hadha al-hadith dalilun, katika hadithi hii pana dalilu ala anna hadhihi sura madaniya, ya kuwa sura hii ni madaniya. Na tulizungumza siku ya kwanza, lamma kunna nuqaddimu muqaddimata hadhihi sura, tulipokuwa tunatanguliza utangulizi wa sura hii, tulisema hadhihi suratun madaniyatun bighairi nizaa, ni sura madania pasina upinzani baina ya wanavyuoni. Sasa wanasema ya kuwa ni dalili iliyo wazi kuonyesha kuwa sura hii ni madania kulingana na matokeo kama haya, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ala anna umuma, na kwamba umumi kuenea kwake bi'thatihi inaonyesha kuenea kutumilizwa kwake Mtume kwa wote, sio kwa Waarabu tena waliokuwa katika zama zake tu, bali inaonyesha kutumilizwa kwake kwa watu wote. Ndiyo ukakuta maneno yaliyokuwa yakisemwa, Salmanul Farisi minna, Salmanul Farisi ni kutokana na sisi. Haya ni maneno yakitoka kwa maswahaba wakisema Salmanul Farisi minna, ni kutokana na sisi, ni mtu wetu. Yani haina maana kwamba maswahaba wawe Waarabu peke yake. Na ndiyo ukaona ili watu waone kwamba utume wa Muhammad ni umum, ni wenye kuenea, ndiyo utakuta wale maswahaba ambao ni Waajemi, tarikhi yao ni kubwa na mambo yao ni makubwa. Ukiangalia tarikhi ya Suhaib Rumi ni tarikhi kubwa. Wakati alipohama akaacha kila kitu chake Maka. Mtu aliyekuja Maka akiwa ni fukara, akaja akachuma Maka, akatajirika, akawa na majumba na aina ya mali kila tofauti. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotangaza utume kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikafikia wakati Mtume ahama Maka kwenda Madina, Suhaib Rumi naye akaamua yuwataka kuhama Maka kwenda Madina. Alipoamua hili na Makureshi wakapata habari, wakamwambia ya Suhaib, ewe Suhaib, wewe ulikuja jiitana saalukan, ulitujia sisi ukiwa ni mfukara, wewe maskini uliokuwa ukitumwa hapa, faktasabta fina, ukaja ukachuma kwetu sisi, ukapata mali Maka hii. Leo umemiliki mali, Wataka kuhama, atadhunnu, hivi unadhania anna, ya kuwa sisi natrukuka watadhhabu maa malik, tutakuacha uondoke nayo mali yako? Hilo haliwezekani. Tunakuchaguza moja kati ya mawili, moja kati ya mawili. Ikiwa wewe ni kweli wataka kuhama, basi ima uyaache mali yako uondoke wewe peke yako. La wayataka mali yako, basi ubakie hapa, tutakuacha salama na mali yako. Chagua moja, hama mali ukituachia, au bakia, tutakuacha na mali yako. Hapo yataka roho, yataka roho iliyoamua, nataka roho pia iliyokata kabisa, isiyojali, ikiamua kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha mali uende, bakia ubakie upate mali. Sijui ingekuwa mimi na wewe tungelichagua lipi? Sijui tungechagua lipi ingekuwa ni mimi na wewe. Suhaib asimama kuambia, je, mimi nikihama nikiwaacha na mali yangu, basi mutaniacha nihame salama? Manake ilikuwa pia huko kuhama pia si mchezo. Wewe wagura wawatia mji, lakini huko kugura pia mpaka utafute upenyo, watu wasijue, utoke usiku wa manane, watu wamelala, basi uondoke salama. Lakini ukijulikana kwamba wahama, ni uzito utakufuata, ni mateso atakupata, ni kichapo kitakupata. Nani asiyejua matokeo yaliyompata Ummu Salama, mama huyu na mtoto wake mchanga? Famili zikawa zakutana, familia mke na mume, hamumchukui mtoto, tutamchukua, hamumchukui, mpaka akamkoboa kikono. Kisha famili ikamchukua mtoto, familia mke ikamchukua mtoto, la familia mume ikamchukua mtoto, huku akiwa mume Abu Salama kashapokonywa mke wake, akaambiwa haendi, huyo mke ni familia yetu, huwezi mchukua kwenda naye Madina. Sasa walipomzuia, walimzuia na mama akiwa na mtoto, mama akiwa na mtoto na familia ya mume. Basi ikaja Abu Salama ashaamua kwenda zake, potelea mbali, mke wangu na mtoto wangu wakose, lakini Mungu na mtume msinikose. Akaenda Ummu Salama amebakia na mtoto. Ndipo ilipokuja familia ya Abu Salama, nao akasema mtoto ni wetu. Ndipo hapo kulipovutanwa, mtoto akaumia mkono, lakini familia ya mume ikamtukua mtoto. Dhiki juu ya dhiki, mume yuko kando na mtoto wake, yuko kando na mke wake. Mke naye amekuwa kando na mumewe, amekuwa kando na mtoto wake. Mtoto amekuwa kando na babake na mamake. Lakini hili halikuwafanya kuwa wao warudi nyuma. Sasa ndio tukasema Suhaibu yake ni haya mali, Abu Salama yake ni haya mke na mtoto, akawaacha. Ummu Salama naye akawa hana mtoto hana mume, wote wako kando na yeye.
Mtoto hana baba, hana mama, wako kando naye. Baba yuko hai, mama yuko hai, lakini hawako karibu naye. Watu waliteseka jamani, kuibeba hii dini. Tusione sisi tuichezea shere na kuifanya si lolote si chochote. Mwanamke huyu aliyepokonywa, aliyewekwa kando na mumewe na mtoto wake, akawa siku zote maskini hutoka mchana anakwenda katika jangwa yualia mpaka jua likikolea moto na kule joto la hali ya juu, hurudi maskini. Ikawa ndio kazi yake kila siku, yuwatoka enda katika jangwa lile yualia. Hana mume aliye karibu, hana mtoto wake aliye karibu, mpaka ikafika wakati familia yake Ummu Salama ikawa ni yenye kumwonea huruma kwamba kwa nini tumtese, afadhali tumwachilie arudi au akamfuate mumewe. Ilipokuwa hali ndio hii, wakenda pia kukaelezwa familia ya mume wamregeshee mtoto, wakawa wako tayari kumregeshea mtoto. Aliporegeshewa mtoto, Ummu Salama akaamua kuhama. Haya ni matokeo ya kuonyesha walikuwa na upeo wa kufuatilia na kuitafuta dini. Sasa Suhaib Rumi naye akawaambia, mkiniacha salama na nikiwaonyesha haya mali yangu ni haya ni haya ni haya, nde zangu nikiwaonyesha mutaniacha niende salama Madina? Wakamwambia tutakuacha uende salama Madina. Akawachukua hawa, akenda akawaonyesha mali yake, akaondoka akawaacha wao na mali yake, yeye akenda Madina akiwa hana kitu. Kenda Madina akiwa hana kitu. Alipomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema Suhaib amefaulu, Suhaib amefaulu, Suhaib amefaulu, kwa sababu ameamua kuacha kile ambacho ni cha msingi kwake yeye katika maisha yake, na ambaye ajua utungu wa ufukara, kwa sababu alikuja pale ni fukara akachuma. Leo umepata kipato, waamua kukiacha. Ingekuwa nzama zetu, kisha tukawa tuko sisi mabwana wa kucomment, ungeliziona hizo comments zinavyokuja, mpumbavu nawe yule, jinga yule, niteseke miaka yote kisha niiache ile, nichume miaka yote bana, kisha nitoe nyumba ile hivi hivi tu mimi. Siwezi fanya hivi mwanangu, ninateseka sana kuitafuta ile nyumba. Kina Suhaibu waliteseka. Hebu iangalie tarikhi sasa inavyowataja, iangalie tarikhi yao. Mali si kitu, imani ndiyo bora, imani ndiyo thamani, ndiyo inayokupatia vyote hivi. Kwa sababu huyu bwana alijua aliyenikosesha mwanzo kisha akanipa ndiye muweza pia wa kunipa tena, ndiye muweza wa kunipa tena. Kisha hivi atakwenda kuvipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha angalia maneno aliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa huyu bwana amefaulu.
Ndio tukaambiwa aya hii inaonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa wote. Hawa kina Suhaib hawakuwa ni Waarabu, walikuwa ni Warumi. Kwa hivyo ukiambiwa kulikuwa na sahaba Mtaliani, Mtaliani pia sahaba, Mtaliani masahaba, kwa nini wasi si waja wa Mwenyezi Mungu? Kwani si waja wa Mwenyezi Mungu? Mtaliani pia huwa sahaba, Mwafrika huwa sahaba, huwa sahaba. Kwa nini Mwafrika sio sahaba? Tunaye Bilal, tunaona wengine wengi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa na wao wakiwa ni masahaba wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tujueni ya kuwa wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim imetafsiriwa kwa waliokuja baada ya masahaba na kwa waliokuja ambao hawakuwa ni Waarabu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo akatajwa Salman al-Farisi ambaye ni Mfursi, akatajwa Suhaib ar-Rumi ambaye hapa tunaona tarikhi inavyotueleza. Na wote ukiwaangalia wako mbele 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 ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utakuta Bilali wenyewe watu walikuwa wakisema nini katika masahaba? Bilal sayyiduna wa ataqahu sayyiduna, Bilali ni sayyidi kwetu sisi na alomwacha huru pia ni sayyid wetu sisi. Walimtambua masahaba, hawakusema kuwa huyu ni African, kuna sayyiduna. Haikuwa hivyo. Angalia aliyejaribu pengine kuleta kitu ambacho ni cha dharau, Abu Dharr alipoleta kauli kwa tofauti waliotofautiana na Bilal, kamwambia nenda mwana wa mweusi. Mwangalie Mtume alivyokuwa mkali baada ya kushtakiwa na Bilal, alivyokuwa mkali, neno lililomtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba wake, akamwambia innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu kwako kuna ujinga. Kwa sababu Mtume alikuja kuyaondosha haya, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kuwafundisha kitabu. Kitabu kimekuja kuonyesha inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hiki ndicho kitabu alichokuwa akikifundisha Mtume, kuwa tumewaumba nyinyi kutokana na mume na mke na tukawajalia nyinyi mataifa na makabila, ili mujue kuwa mtukufu kati yenu nyinyi ni mchaji Mungu. Hakuambiwa kuwa mtukufu miongoni mwenu al-abyad ni mweupe, la. Hakuambiwa mtukufu miongoni mwenu al-ahmar ni mwekundu, la. Hakuambiwa mtukufu miongoni mwenu al-aswad ni mweusi, la. Hakuambiwa hivyo, wala hakuambiwa mtukufu miongoni mwenu ni aliyezaliwa Maka au aliyezaliwa wapi. Ameambiwa mtukufu miongoni mwenu atqakum, atqakum, ili watu wautambue Uislamu na wamtambue Mtume huyo aliyesifiwa kuwa wayuallimuhumul kitaba. Huwafundisha nini katika kitabu? Ni haya aliyowafundisha, wal hikma, na hikma.
Ukitaka kujua wal hikma, rudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kisha urudi katika hiyo hikma, utaona alivyoyafunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake aliyomtuma Mtume kuufundisha umma huu, akawaambia miongoni mwa mafunzo, atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wale watawala wa mambo yenu, wale viongozi wenu. Sasa angalia hapa katika hili wal hikma, katika hikma ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ni juu yenu kushikana na sunna yangu, wasamaa wataa, na kusikiliza na kutii. Kisha akasema wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, hata ikiwa yule atakayekuwa ni kiongozi wenu, atakayekuwa ni amiri wenu ni mja wa kutoka Habash, mtumwa wa kutoka Habash. Na katika kauli nyingine asema, ili ujue zaidi Mtume ayajua yale watu ambayo wamezoea kuyadharau, akasema kuwa hata kama katika kichwa chake kuna kama zabibu. Unajua zabibu nini zilizokusudiwa? Nywele koto. Hata kama ana nywele koto zaonekana kama nini? Zabibu. Kwa sababu kuna wengine Mwenyezi Mungu awajalia nywele zao koto kabisa, unaziona zimekusanyika vichaka vichaka. Sasa sema hata kama kiongozi kwenu nyinyi atakayekuwa ni amiri wenu ni nani? Ni huyo mwenye nywele za sampuli hiyo, ni juu yenu kusikiliza na kutii. Wa yuallimukumul kitaba wal hikma. Hikma, maneno ya Mtume ndiyo haya sallallahu alayhi wasallam anatufunza sisi tuelewe kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya ameyafunza mengi. Wakasema wengine, akharina humul aajim wa kullu man saddaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ghairi al-arab, ni ambao ni maajemi na kila ambaye amemsadiki Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Waarabu. Waqala Abu Hatim, amesema Abu Hatim, hadathana, ametuzungumzia sisi au hadathana abi, ametuzungumzia sisi babangu Ibrahim, hadathana Ibrahim, na Ibrahim akatuzungumzia sisi bin al-Ala Az-Zaidi, hadathana al-Walid bin Muslim, hadathana Abu Muhammad Isa bin Musa an Abi Hazim an Salim bin Sa'd as-Sa'idi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min aslab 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 rijal wa nisaa min ummati yadkhuluna aljannata bighairi hisab, ya kwamba katika miti ya migongo, kutokana na miti ya migongo na miti ya migongo kuna wanaume na wanawake watakaoingia peponi pasina hisabu. Hayo yote hili twalijua kabisa. Iko hadithi ambayo imesihi ya kuonyesha kuna watu 70,000 wataingia peponi pasina hisabu, akiwemo mmojawapo alobainishiwa wazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ukasha bin Mihsan. Ukasha bin Mihsan aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuna watu wataingia peponi pasina hisabu, akamwambia Mtume, basi niombee Mungu na mimi niwe miongoni mwao. Mtume akamwambia, na wewe ni miongoni mwao. Hili liko wazi. Sisi tukiulizwa mkina nani, tutasema tunayemjua aliyetajwa kwa jina ni Ukasha bin Mihsan.
Ukasha yule aliyefanya vioja mbele ya Mtume akiwa juu ya mimbari, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo Mtume aliposema yule ambaye ana deni anidai ajitokeze, na yule ambaye ana kisasi ajitokeze. Masahaba wote wakawa kila mmoja kimya, na wengine machozi ya walengalenga. Mara Ukasha kule nyuma akainua mkono akasimama, kamwambia mimi ya Rasulullah. Mtume akashangaa akasema, mani rajul, ni nani huyo? Ukasha akamwambia, naam, mimi ya Rasulullah. Ukasha aliposimama, Ali bin Abi Talib na maswahaba wengine wakaanza kulia. Kipi kinawaliza? Vipi leo asimame mtu sahaba ataka kumlipiza Mtume kisasi? Wewe Ukasha una kisasi utakulia? Akamwambia, naam ya Rasulullah. Chembelecho wenye kusema asema mkavu, hata hasikitiki wala akaonekana pengine kudhihaka nini, mkavu. Kamwambia njoo. Yuaja Ukasha tena atembea anajipanua. Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa kuna kisasi basi nilipizwe mimi, nilipizwe mimi ya Rasulullah. Mtume amwambia, la, mwache aje alipize, aeleze kisasi chake kipi ili alipize. Ukasha yasonga na masahaba shaki imewapanda, walia kila mmoja kichwa chini. Akamwambia, ya Rasulullah, siku moja katika vita ulipokuwa unasukuma sukuma watu ulinigonga hivi, nataka nikulipize leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandisha nguo yake ili apate nafasi, iseme pengine kuna ameekelea kitu kwa ndani, ikimgonga haimuumizi, kama vile wanavyofanya watoto shule, ikiwa wameambiwa kesho kuna viboko weke sawa sawa, mwingine utukua shuka akatia ndani ya suruali, mwingine akatukua boksi akatia, ikitiwa mboko ile ukishaondoka nenda zako, kama wanavyofanya baadhi ya wanafunzi. Sasa Mtume akaondoa ili pia isije shubha kama hiyo. Alipofungua nguo yake, mara Ukasha akaja akampiga makamama Mtume, akambusu, akamwambia Rasulullah, Ukasha, lipi lilokufanya ufanye hivi? Akamwambia, ya Rasulullah, nimetaka leo ngozi yangu igusane na wewe, pengine huenda ikawa ni mara ya mwisho ngozi yangu kugusana na wewe. Kwa hivyo masahaba wakatulia, walikuwa wafikiria pengine Mtume leo atapigwa mboko mbele yao. Masahaba wakatulia. Sasa huyu ni mmoja wakati uwaja, sikiliza tena, wakati uwaja pale Mtume alimwambia, wewe Ukasha, wewe si ndiye niliyekubashiria pepo mimi katika watu 70,000 watakaoingia peponi pasina hesabu? Akamwambia yeye, lakini nitaka kulipize kisasi leo. Mtume pia akansimulia hili, pengine asikie haya au asikie itakuwaje mimi napewa kitu kikubwa, kumbe alikuwa na yake mazuri anayatamani. Sasa huyu ni mmoja ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amembainishia ya kuwa ni katika watu ambao wataingia peponi pasina hisabu. Aseme, kwa hivyo tulikuwa tunalieleza hili ili tuitambue hii hadithi ambayo imetajwa, na kwa nguvu nyingine ni ile hadithi iliyotaja watu 70,000. Kisha Hao watu 70,000, katika kila alfu kuna 70,000 nyingine itaingia peponi pasina hisabu. Lakini mwajua mkina nani hao? Ni wale ambao walifundishwa kitabu wakafundishika, walifundishwa hikma wakafundishika, wakamuelewa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, wakamuelewa Mtume katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakamuelewa Mwenyezi Mungu katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakamuelewa Mtume katika maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwataja ni watu wa aina gani, akasema humul ladhina la yastarquna, ni wale ambao hawaombi hata kuzunguliwa. Zunguzi linafaa, si dini inakubali? Dini imekubali kabisa kuzungua kunafaa na ni katika dini. Lakini Mtume akawa anawasifu aina ya watu watakaoingia peponi pasina hisabu, akasema ni wale ambao hata hawaombi kuzunguliwa. Na hapa pia ni kwamba yatakikana upate mafunzo ya kuwa zunguo kubwa ni lako mwenyewe, zunguo kubwa ni lako mwenyewe, isipokuwa pengine ufikie hali kwa kuwa kule kujizungua kwako kumekuwa matatizo, ndio kutafuta mtu au utafute mtu, lakini zunguo kubwa ni wewe mwenyewe. Sasa hawa walikuwa wametegemea zunguo la kujizungua wenyewe, hawakimbilii kwenda kuzunguliwa na mtu. La yastarquna wala yatatayaruna, wala hawajitii ukorofi. Sisi twafadhilisha zaidi kuzunguliwa kuliko kujizungua wenyewe. Hili tulijue, na ndio unaona watu huzunguliwa, pengine amepata masi siku mbili tatu imerudi, kwa sababu mambo haya yana miko yake. Wewe kujizungua wewe mwenyewe mpaka uwe mtu wa kisawasawa, uwe mcha Mungu, uwe yale mambo machafu machafu uyaepuke, ndio utakuta wao wanaokwenda kuzunguliwa kwa watu hupewa sheria wazifuate na miko waishike. Wanakosa kuishika siku mbili tatu, pengine mtu ankwenda tolewa jini, mara amerudi tena jini. Nini? Hakushika miko, ankwenda zunguliwa. Basi epuka music, ondosha picha picha, ondosha vitu ambavyo havifai fai. Basi yeye ankwenda zunguliwa, ashatoka katika ile, mara kesho kutwa anshika simu asikiliza music, mara nini nini, vitu vinarudi hapo hapo. Kipewa miko ya kisunna ifuate, kipewa miko ya kisunna ifuate. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yastariquna wala yaktauna, wala hawajichomi. Yani kuna yale matibabu ya kuchoma, zamani yalikuwa sana, siku hizi sijui ikiwa yako kupishwa. Wala yaktauna, wala hawajichomi, yani hawajitibu kwa kujichoma. Wala yatatayaruna, wala hawajitii ukorofi. Kujitia ukorofi nini? Ni kule kwamba ati wewe watembea mara wasikia kurabwa kulilia mbele yako, tena upande wa kushoto, wasema la, leo siku ishakuwa mbovu hii, ikiwa nda kazini warudi. Au paka amekupita mbele yako tena mweusi, paka mweusi, kuna cha kazi leo, warudi warudi. Na tena tuna itikadi mbovu, tuna itikadi mbovu wallahi, mambo mengine hata watikisha. Nishawahi kumsikia mtu azungumza asema, yule mama bwana, kila siku yeye alfajiri hata na mama nyumba moja, mama afanya biashara, alfajiri akimbilia yeye, Kukutolea salamu basi aenda kupata yeye tu katika kazi zake, wewe hupati kitu. Yani watolewa salamu ati pia imekuwa nuhusi. Jamani, salamu nuhusi. Angalia tulivyokuwa na itikadi mbovu. Hata sema nami siku moja nkamuotea nkamtolea salamu, kazi yangu ndio ikawa nzuri. Yaani kwa kutolewa salamu wewe kazi yako haiwi nzuri, ulipomtolea mtu salamu kazi yako ikawa nzuri. Ati umeivunja nuhusi ya yule, umetengeneza kwako. Allahu akbar. Na sisi tumeambiwa mwenye kumwanzia mwenzake salamu ndiye bora. Sasa tuambiwa wala yatatayaruna, wala hawajitii ukorofi, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanatawakkal. Hawa ndio watu ambao Mtume ametufunza katika maneno yake, wal hikmata, na hikma, kwamba amewafunza hakuna mambo ya kujitia ukorofi. Na akasema mahali pengine, wayujibuni lfal, inanipendeza mimi fali njema. Na tulipiga mfano wa fali njema ya Mtume alipotokea Suhail, akasema Suhail anaimani rajul, akaambiwa Suhail, Suhail sahula amrukum, ikiwa anayekuja Suhail basi jambo lenu limesahalika, na mambo yakasahalika. Ilikuwa hawatoingia Maka kwa miaka kadhaa, lakini kwa mwaka wa pili wakaweza kuingia Maka. Fali njema aliipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe piga fali njema, piga fali njema. Sisi letu ni fali mbovu tu na tafsiri mbovu tu. Huku kwetu kuna tabia ati mtu kawaida tumezoea mtoto akiota mwanzo huota meno ya chini, au tapo meno ya juu, basi huwa kuna maneno tele ndani ya familia zetu huwa yakisemwa na jamii zetu, mtoto huyu sijui atakuwaje, hii hapa, huyu ni nuhusi, huyu sijui ni nini, huyu sijui ni nani aliyekwambia. Ni maneno yako katika jamii zetu. Sisi tumeambiwa tupige fali, tumeambiwa tupige fali, na ndivyo alivyokuwa Mtume, na akisema kuwa napenda nipige fali nzuri. Na kwa Kiswahili pia tukawa twasema fali hunali. Sasa fali hunali, yani fali hupata. Ikiwa umepiga fali njema umelenga pema, umepiga fali mbovu umelenga paovu. Kaa ukijua tahadhari, mambo madogo madogo twaweza kuyadharau, lakini wenzetu yamewafikisha mbali sana, mpaka wakaingizwa katika orodha ya kuingia peponi pasina hisabu, kwa sababu ya fali tu, kuto kujitia ukorofi. Hawataki kujitia ukorofi, wakawa ni wenye kuorodheshwa katika watu watakaoingia peponi pasina hisabu. Tukimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, yani baqiyatun man baqiya min ummati Muhammadin. Na hii pia ndio itakuwa ni tafsiri ya nguvu zaidi, walobakia miongoni mwa ummati Muhammad. Nahnu ma raaina Muhammad wa ma lahiqna bi Muhammadin wa ma lahiqna bi ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wala atba'i ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sisi hatukukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hatukukutana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hatukukutana na tabiina waliowafuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo na sisi sote tunaingia katika aya hii, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim, na kuwa Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi hakimu. Aidul izza, Mwenyezi Mungu mwenye izza na ushindi, wal hikma fi shar'ihi, na hikma katika sheria yake. Vile vile Wa qadarihi, na qadari yake Mwenyezi Mungu aliyoyapitisha ameyapitisha kwa hikma yake. Kwa hivyo tusije tukaona yote yanayotupitikia kwamba yamekwenda by mistake, bali Mwenyezi Mungu ameyapitisha kwa hikma yake. Lolote linalokupitia lako kama Muislamu, wafaa useme qaddara Allahu wa ma shaa faala, amekadiria Mwenyezi Mungu na alilolitaka amelifanya. Na hii ndiyo itikadi bora, itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Wanaitakidi kilichowapata ni kutokana na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tutakapokomea, na insha Allah kuna baadhi ya vitu vimebakia tutavizungumzia Mwenyezi Mungu akitupa uwezo kutokana na aya hii kesho insha Allah Taala. Ikiwa kuna swali tutatoa nafasi.